Nakukaribisha sana sana wewe upendwaye na Mungu aliye hai. Kijana popote ulipo, baba, mama, japo somo hili linamuhusu kijana, lakini hata baba na mama unaweza kulisikia na ukaendelea kulifuatilia likaisaidia familia yako na kuipeleka hatua nyingine. Na unaweza ukawa mwalimu wa familia yako pia na watoto wako. Kwa hiyo endelea kunifuatilia katika somo hili linalosema msingi bora wa kijana unajengwa katika mambo haya ninayoyazungumza sasa. Tumeona katika sehemu ile ya kwanza kwamba msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Lakini kabla sijaanza kufundisha namna gani neno linaweza likaleta matokeo na maajabu ya maisha yako, nimeona tuone hasara za kuto kujenga msingi. Kwa sababu usipojenga msingi, nyumba ina uwezo wa kupotea bila habari wakati wowote. Ndivyo ilivyo na maisha yako. Maisha yako bila msingi ambao ni Mungu yana uwezo wa kupotea wakati wowote bila habari. Ili maisha yako habari iandikwe, historia iwekwe, yanahitaji msingi ambao ni Mungu. Kwa hiyo msingi ambao ni Mungu ukiwekwa kwenye maisha yako, una uwezo wa kufanya chochote unachotaka na kikatokea. Lakini sasa tuko kutazama hasara za kuto kujenga msingi. Kwa hiyo tumeona mambo kadhaa, hasara za kuto kujenga msingi. Usipojenga msingi, nini kinaweza kutokea kwenye maisha yako? Tumeona chochote utakachokifanya hakiwezi kufika popote kwa sababu hakuna msingi juu yake. Kwa chochote kile unachotamani kifike mbali, chochote kile unachotamani kionekane kwenye maisha yako, historia yoyote unayoitamani kwenye maisha yako, angalia namna unavyojenga. Je, unajenga maisha yako juu ya elimu? Je, umejenga maisha yako juu ya fedha? Je, umejenga maisha yako juu ya maono ya wazazi wako? Nataka nikwambie hivyo. Hivyo vyote msingi wake uliojenga una uwezo wa kubomolewa wakati wowote. Na ndio maana Mungu amenileta mbele yako ili ujenge msingi kwa viwango ambavyo hata kama wangetokea wachawi, hata kama wangetokea mapepo, hayataweza kuvunja. Hata kama ingetokea miungu, haitaweza kuvunja. Sasa katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 ambao tuliangalia katika sehemu ile ya pili, na nataka niendelee kidogo katika sehemu hii ya tatu. Nataka tuone vitu vya muhimu hapa. Hawa watu, kumbuka nimezungumza nayo kwamba hili taifa la Israeli ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu. Lakini kadri vizazi vilivyoendelea walimwacha Mungu na kuifuata miungu mingine. Hilo unalipata katika mstari wa 10. Mungu anasema hivi, kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Ndipo tunarudi kwenye hoja ya kwanza. Kumbuka nimesema na wewe. Kwa nini ninasema na wewe msingi wa kwanza? Kama unataka kufika mbali, lazima chanzo chake awe ni Mungu. Kwa tunaona hawa wakati ambao walikuwa pamoja na Mungu, maisha yao yalikuwa na furaha, familia zilikuwa na furaha, watoto waliendelea, maendeleo yalikuwa makubwa. Lakini walipoacha na kuambatana na miungu mingine, ile miungu mingine ilikataa wao kuwa na furaha, ilikataa wao kubarikiwa, ilikataa wao kuwa na amri juu ya maisha yao, ilikataa kabisa. Na ndio maana tumeona mwanzoni mwa sura ya 6 Biblia inasema Wamidiani wakawa na nguvu juu yao. Mtu mwenye nguvu ana uwezo wa kukuamulia chochote anachokitaka. Kwa tunaona kwamba Mungu asipopewa nafasi kwenye maisha yetu, miungu inatuamulia namna ya kuishi. Na tunawaona iliwaamulia hawa namna ya kuishi. Ni kweli walilima sana, ni kweli walitafuta fedha sana, ni kweli walitafuta amani sana, hakuna walichokipata. Kwa nini? Miungu walioambatana nayo kuiabudu, sawasawa na mstari wa 10, ilikataa wao kuwa na amani, Ilikataa wao kupenda, kwa sababu unajua miungu bwana ina kitu cha ajabu sana. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ana mfumo wake, ana desturi zake, na desturi zake ukizifuata unakuta ziko tofauti. Na ndio maana naendelea kukwambia wewe upendwaye na Mungu, hata kama kwa sasa yumkini umemwacha Mungu, nataka nikwambie upendo wa Mungu haujapungua kwenye maisha yako, na ndio maana amelituma ile neno ili likutoe katika hiyo hali, urudishe na ubadilishe mtazamo, urudishe tena msingi mwingine ambao utakufaa kwenye maisha yako. Sasa tunapoendelea mbele, hawa watu walipoanza kuabudu miungu mingine, yumkini na wewe unaabudu miungu mingine na ulishawishiwa na rafiki yako, na namna ulivyoanza kuabudu miungu mingine ulianza tu kwa kupitia hitaji lako. Yumkini ulipitia hitaji la mtoto, yumkini ulipitia hitaji la fedha, yumkini ulipitia hitaji la ugonjwa. Kupitia lile hitaji la ugonjwa ukakuta umeingia kuabudu miungu mingine. Lakini alikuwa tarajio lako, wewe ulikuwa ni mtu unayeenda kanisani, wewe ulikuwa ni mtu unayeabudu, lakini kupitia lile hitaji, kwa sababu ulikosa subira ya kumngoja Bwana kutokee, ghafla ukatafuta njia ya dharura, ukakuta imani yako imebadilishwa, umeanza kuabudu miungu mingine. Hiki ndicho kilichowakuta wana wa Israeli. Imani yao ya kumwabudu Mungu ilipoondoka na kuabudu vitu vingine kwa lengo la kwamba vitaleta matokeo ya maisha ya mahitaji wanayoyataka, Biblia inasema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hakuruhusu hicho kitu. Na mimi nataka nikwambie hivi, haya uliyoyatarajia huko hauyaoni kwa sababu asili yako wewe. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hayo yote hayafanikiwi kwenye maisha yako. Hiyo amani uliyofikiri utaipata uliko kwenda kuitafuta haitokei, kwa sababu Mungu aliyekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ana wivu na wewe, na ndio maana hajaruhusu wewe kuwa na amani, hajaruhusu wewe kupata furaha katika hayo unayoyatafuta, kwa sababu anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, na asili yako ya kuumbwa kwako ni ibada apewe Mungu ambaye unafanana naye. Hasa kupitia haya ndipo unaweza kupiga picha kwamba kumbe maisha yako yanamhitaji Mungu kuliko wewe unavyofikiri, kwa sababu hata kama ukimkataa Mungu, hiyo miungu Mungu hataruhusu ikupe furaha, kwa sababu wewe hufanani na hiyo miungu, kwa sababu wewe miungu hakuna chochote ilichochangia mpaka wewe ulivyo hivyo. Kama kuna chochote kinachokufurahisha kwenye maisha yako ni kwa sababu yeye Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa wewe angalia, kupitia yumkini kwa kupitia umbo lako tu, ghafla ukakuta umeingia imani yako juu ya Mungu imepotea, na unaanza kuabudu Mungu wako na kuufanya kuwa sehemu ya kitega uchumi chako. Kupitia umbo lako umekuwa mzinzi, umekuwa kahaba, umeufanyia mwili wako ibada na kujitenga na Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kukuacha wewe ukaendelea kuufanyia mwili wako ibada kwa uzinzi, ukaendelea kufanyia mwili wako ibada kwa ukahaba, ukaendelea kufanyia mwili wako ibada kwa cheo chako. Ninapozungumza hivi, yumkini umeacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya cheo chako. Cheo chako kimekutenga na Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, hujajua uthamani wa kujenga msingi wa maisha yako. Lakini ninapozungumza na wewe, nataka utathmini aina ya maisha unayoyaishi ndiyo yanayoamua kesho yako. Na kama ndiyo yanayoamua kesho yako, nimesema katika sehemu ya pili kwamba aina ya maisha yanaamuliwa na namna unavyoishi. Kumbe maisha yako ya leo ndiyo yanayoamua kesho yako. Kama maisha yako ya leo yakijengwa na msingi mbovu, usitegemee kesho. Eti leo wewe ni kahaba, ni mzinzi, eti kesho unategemea kuwa na ndoa yenye furaha, eti kesho unategemea kuwa na watoto wazuri. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Huko ni kujenga maisha juu ya mchanga. Usiishi hovyo ukitegemea baadaye utafurahia. Usifanye mambo ya ajabu ukitegemea baadaye utakuwa na furaha. Ndicho walichokifanya hao. Walipoambatana na Waamori wakaanza kuabudu miungu yao, wakitegemea kila walichonacho kitakuwa kwenye maisha yao siku zote, wakitegemea wataongezeka, wakitegemea watastawi. Lakini nataka nikwambie, yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyewaumba kwa mfano na kwa sura yake, alikataa. Na alipokataa, siku moja wakati mateso yamezidi, wenenda soma sura yote hii ya 6, hapa nafafanua sura ya 6 yote. Mateso yalipozidi, kile walichokitarajia walipoona kionekani. Yumkini na wewe ninapozungumza namna hii, ulipoacha imani juu ya Mungu aliye hai, ukitarajia hiyo biashara, uliacha ibada kwa sababu ya biashara, uliacha ibada kwa sababu ya hicho cheo, uliacha ibada kwa sababu ya hiyo kazi, uliacha maisha yako uliyaharibu eti kwa sababu umekosa mahitaji ya kila siku ukaamua kuwa mzinzi, eti kwa sababu maisha yako hayaeleweki ukaamua kuyavuruga na kuyaingiza kwenye uovu, ukitarajia kupata furaha. Nataka nikwambie hivi, hawa watu ndivyo walivyodhania ya kwamba maisha yao yataendelea kuwa na furaha, maisha yao yataendelea kuwa na baraka, lakini badala yake maisha yao yaliendelea kuwa na machozi, maisha yao yalikuwa na maumivu makali kiasi ambacho hawakuweza kuvumilia. Ndipo unaangalia mistari iliyofuata, mstari wa 7, Biblia inasema ndipo wakamlilia Bwana, ndipo wanakumbuka, ndipo wanakumbuka. Ninaposema hivi, nataka na wewe ukumbuke. Watu hawa walipomlilia Bwana, ndipo Mungu anamtokea Gideon akiwa amejificha kwa sababu ya Wamidiani. Angalia, nataka uone kitu hapa. Gideon amejificha pamoja na Israeli, walikuwa wanajificha maisha yao kwa sababu maisha yao yaliondolewa amani kabisa ya kuwa na usalama. Mpendwa wangu, angalia miungu inavyokutesa. Imekuondolea furaha yoyote ya maisha. Watu hawa waliishi kwa kujificha, wafiche vile walivyo navyo. Mpendwa wangu, na wewe umejificha wapi? Kwa sababu ya aina ya maisha ulioamua kuyatengeneza. Malaika anamtokea Gideon baada ya wao kurudi kumlilia Bwana, ndipo Mungu anamtokea Gideon. Anasema, anamtambulisha, ewe shujaa. Gideon anasema, shujaa hawezi kukaa mafichoni. Shujaa kwa sababu ya nafasi aliyo nayo yuko peupe huko. Shujaa hawezi kuwa hapa nilipo. Ndipo Mungu anamwambia, kwa sababu ya miungu mlioamua kuiabudu ndio maana mlipoteza nafasi zenu. Mpendwa wangu mtazamaji, kijana, nataka nizungumze na wewe tena. Yumkini kuna maisha uliokutana nayo kwenye ukoo, na kuna mambo ambayo wanayafanya kwenye ukoo, na wewe bila kutathmini madhara yake na faida zake, ukakuta na wewe unaishi hivyo, na wewe unafuata ule mfumo, na wewe unatembea kwenye huo mfumo. Walipokwenda kutambika na wewe, hata kama uko mbali, ulituma sadaka. Nataka nikwambie hivi, zile sadaka hazijakuacha hivi hivi. Hizo ndizo zinazovuruga maisha yako, hizo ndizo zinazovuruga watoto wako, kwa sababu kwenye zile madhabahu, yule Mungu ambaye moyo wako umepeleka ile sadaka, unafuatilia maisha yako popote ulipo. Gideon anasema, Shujaa anatoka wapi? Alafu angalia kitu Gideon anachosema. Anasema hivi, akatambua haraka, anasema hivi, kama Mungu yuko pamoja nasi, yani ule utambulisho tu kwamba inuka ewe shujaa. Akagundua shujaa ni yule aliye na Mungu, na ndio maana unamwona anadakia ule mstari, anasema hivi, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mabaya haya yametupata? Manake mbona mimi nimejificha huku? Kwa sababu alijua kumbe kwamba Mungu akiwa pamoja na mtu, ushindi wa Mungu unakuwa juu ya huyo mtu. Sasa Mungu anampa maelekezo ya kuyafanya, kama ambavyo nataka nizungumze na wewe. Mungu anakutana na Gideon kupitia kilio cha wana wa Israeli wanapotambua kuwa tunahitaji Mungu kwenye maisha yetu. Na mimi nataka niseme hivi, nataka nizungumze na wewe kijana unayelia, kila unachokifanya hakuna kinachoendelea. Na yumkini sasa hivi unatarajia kuoa, na yumkini mwingine ulishakwisha kuoa, lakini ndoa yako haina furaha. Nataka nikwambie, rudi, angalia ukoo wenu ulivyo, angalia hali za ndoa zilivyo. Na wewe unayetarajia kuoa, angalia kwanza hali ya ukoo wenu ulivyo, kuanzia kimaisha, kifamilia na kijamii. Ukishaangalia hicho, nataka nikupe ushauri, unahitaji kujenga msingi upya. Gideon anamwambia Mungu, ikiwa utakuwa pamoja na mimi. Mungu anamwambia hivi, mimi niko pamoja na mimi na wewe, ila unatakiwa kwenda kuvunja ile madhabahu ya baba yako. Angalia, kumbe kilichowatesa ni ile madhabahu aliyoijenga babake na Gideon. Kile ndio iliwafanya wafisi wawe juu yao. Kumbe na wewe unapata picha kinachovuruga maisha yenu, familia yenu, hata wewe ni hicho unachokiamini. Kinachovuruga maisha ni hiyo fedha ulioiweka kuwa ndio Mungu wako. Kinachovuruga maisha ni hilo umbo lako ulilolifanya kuwa ibada ya kukutenga wewe na Mungu. Kinachovuruga maisha yako ni hiyo kazi uliomwacha Mungu kumwabudu kwa sababu ya kazi. Na ndio maana kupitia hiyo kazi hakuna chochote kinachofanyika zaidi ya kula na kushiba, lakini hakuna maendeleo yoyote yanayofanyika. Nataka nikupe siri. Hayo yote yanatokea kwa sababu umemwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa picha hiyo basi, tunarudi kwenye swali letu lile lile. Unataka maisha ya aina gani? Na kama kuna aina ya maisha unayoyataka, je, mjenzi wa hayo maisha ni nani? Hayo maisha unayajenga juu ya nini? Juu ya uzinzi, juu ya cheo, juu ya elimu? Unayajenga juu ya nini? Juu ya miungu ya ukoo, kwa kwenda kutoa kafara. Eti umetolea kafara biashara yako ukitegemea kwamba utakuwa tajiri sana. Nataka nikwambie hivi, kufumba na kufumbua, Bwana atakushusha mpaka chini, utakosa mpaka yeboyebo ya kuvaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyekuumba ni Mungu mwenye wivu. Kwa haijalishi sasa hivi nini kinakupa raha, na ndio maana Mungu amelileta hili neno mbele yako kabla hujarudi hapa chini penye aibu. Mkumbuke Mungu kwenye maisha yako, ili yeye awe chanzo cha maisha yako. Mpendwa wangu mtazamaji, Gideon alipobomoa madhabahu ya baba yake, ndipo Mungu anabadilisha lile taifa. Na mimi nataka niseme, yumkini kilichobadilisha familia yenu ni yule mkuu wa ukoo, akabadilisha mpaka maisha yako binafsi. Nataka nikwambie wewe binafsi una uwezo wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukabadilisha historia yako. Una uwezo wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaandaa ndoa yako nzuri ya baadaye. Hata kama ni kweli ile ndoa, ile miungu ya ukoo ilianza kuvuruga maisha yenu, umeanza kuoa wake hawa mara huyu, kila mke unayooa unaona haufai. Nataka nikwambie hivi, rudi kwa Yesu, jenga msingi upya, hayo yote yatabadilika na ndoto zako zitakuwa salama. Hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu kama amani ya moyo. Amani ya moyo ndio utajiri wetu. Amani inapokuweko, chochote unachopanga kitapangika. Lakini amani isipokuweko, utaitafuta popote, lakini hakuna mahali pengine inapatikana. Amani ya kweli na ya kudumu anayo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hasa wewe unayesema hivi, mtumishi wa Mungu, ni kweli msingi wangu nilijua ni fedha, nilijua ni cheo. Unasema nilijua kwa kupitia cheo maisha yangu yatafika mbali sana. Unasema kwa kupitia kazi nilijua nitafurahia tu, na ndio maana nikaacha ibada, na ndio maana nikaacha kila kitu. Niliona vinanichelewesha kumtafuta Mungu. Ninapokwenda ibadani ni kama napoteza fedha. Lakini kupitia somo hili umegundua kuwa huo ni msingi mbovu ambao mafuriko yakija, nguvu za giza zikija, zitakuporomosha chini, hautaweza kusimama popote. Na yumkini ninapozungumza na wewe hujawahi kuokoka kabisa, ila maisha yako hayana msingi wowote. Wewe ni mtu haueleweki, yani maisha yako hayana mwelekeo. Kukiamka kukucha hujui chochote, na hata mtu akikuuliza nini, una ndoto gani kwenye maisha yako, hauna chochote. Nataka nikwambie, fuatisha sala hii, Roho Mtakatifu atakwenda kukujulisha maisha yako halisi, wewe ni nani. Na ukishajua wewe ni nani, ni rahisi sana kufanikiwa. Sasa nakupa ushauri, mpe Yesu maisha yako ili yeye awe ni mwanzo wa msingi wako, ili maisha yako yasiharibiwe tena. Nifuatishe swala hizi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, ulinifia msalabani, lakini katikati ya maisha haya sikutambua thamani yako, niliacha wokovu. Lakini mimi Yesu sijawahi kabisa kutathmini umuhimu wako kwenye maisha yangu, na ndio maana niliabudu miungu mingine. Lakini wakati mwingine niliona ibada zinanichelewesha, nikaamua kuacha ibada na kushikamana na biashara na kuifanya kuwa ibada yangu. Nimesikia upendo wako, nami Yesu naomba unisamehe. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nipe neema tena ya mwanzo mpya wa ushindi kwenye maisha yangu. Baada ya maombi haya, nataka sasa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya miungu ya ukoo iliyokuwa juu ya mtazamaji wangu ambaye amesikia somo hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vifungo vya magonjwa vilivyotokana na kuacha ibada, vifungo vya magonjwa ya kudumu vilivyotokana na kuacha ibada, vifungo vilivyotokana na maisha ya dhambi, vifungo vilivyotokana na maadui zake kumtesa kwenye maisha yake. Hakuwa na furaha wakati analala, hakuwa na amani wakati analala. Nataka nikwambie kwa mamlaka ya jina la Yesu, narejesha amani yako ya usingizi, narejesha amani yako Ya maisha, narejesha amani yako ya kuingia na kutoka, iwe ni mchana iwe na usiku, utoke kwa amani sasa kwa nguvu ya jina la Yesu, na kufungua kwenye vifungo vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya neno la Bwana ninakuhamisha kwenye hiyo mamlaka ya giza na kukuingiza kwenye pendo la Kristo katika jina la Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zako na ikuhifadhi sasa unapoingia na kutoka. Amen.